Kocha wa Simba Fadlu Davids amesema kwamba Losane Kante ndio atakuwa injini ya timu kuelekea msimu huu wa 25-26. Ina maana majukumu yote ya uchezaji wa timu sasa hivi anahamia kwa Kante kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba zaidi ya 3 au 4 pale anapohitajika sehemu ambayo itakuwa ina mapungufu. Na Fadlu ameweka wazi mbele ya management ya Simba na bodi kwamba huyu ndio mchezaji ambaye ataenda kumtumia zaidi katika eneo la kati ili kuwapa uzoefu wachezaji wengine zaidi. Na kubwa zaidi pia leo katika vipindi vingi vya radio nimemsikia mchambuzi wa soka nchini Hans Rafaeli akisema kwamba waamuzi wengi wa ligi ya Bongo hii ya Tanzania pamoja na wachezaji wengi wao wanabeti sana. Ina maana wachezaji wengi wanabeti pamoja na marefa, ndio maana sometimes unaona mechi inaisha kwa mizengwe, yale inakuwa tayari ni mechi fixed imeshapangwa. Huo inakuwa ni utaratibu ambao FIFA wameukataa, na ikigundulika mchezaji ama refari anajihusisha kabisa na kamari kama hizo, basi mchezaji anaweza kufungiwa maisha kutojihusisha na soka mahali popote, hata mchangani haruhusiwi kushika ule mpira kwa sababu tayari itakuwa ameuharamisha kwa sababu ya kuingiza mchezo pamoja na kamari. Ni vitu ambavyo havitakiwi. Sasa Hans Rafael ameenda mbali zaidi na kusema marefa wengi zaidi wanabeti wenyewe kwa wenyewe, yani bendera na mwenzie wote ni lao ni moja.